Naam, ni siku nyingine tena tukiwa na afya njema kabisa, tukiwa tumetoka kuona mwaka 2026. Leo niko hapa Maili Mbili na kama ilivyo kawaida kutoka Jimbi TV tunaendelea kukupa matukio ya habari mbalimbali zenye kukuburudisha, kukuelimisha na kukufanya upate mawili matatu kwa kila siku kutoka kwenye jamii yetu. Leo niko Maili Mbili, nimekuja kukutana na msanii wa Singeli. Anaitwa nani? Kazi zake zipoje? Karibu, endelea kuwa na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Jina langu mimi ni Agnes Peter, karibu sana.
Kwa habari za makala, simulizi, mikasa na matukio yote ya kijamii, wasiliana nasi kwa simu namba 0627589709. Jimbi TV, sauti yenye nguvu.
E bana, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mungu, kwema.
Kwema kabisa, naona taswira ya uso wako inaonyesha una furaha kabisa leo.
Ya kweli nina furaha.
Jambo zuri. Wewe ni msanii wa kizazi kipya na ni msanii chipukizi. Sasa kwa wale ambao hawakufahamu, tungependa kujua unaitwa nani, kazi zako ni zipi, unajishughulisha na nini, na pengine nje ya unachojishughulisha mziki unafanya shughuli gani?
Bwana, mimi kwa majina wananiita Dula 5. Ni msanii wa Singeli, ni msanii ambaye bado nipo chini ila tuna imani tutafika juu.
Amina kabisa.
Ndio.
Dula, mpaka sasa hivi mapokeo ya muziki wako wa Singeli unayaonaje mpaka sasa hivi?
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu kwa hapa nilipofika sio na nilipotoka. Namshukuru Mungu sana.
Mpaka sasa hivi umetoa kazi ngapi?
Na kazi nyingi, ila kazi yangu ambayo imenifanya niwe juu kidogo ni kazi ya mwaka huu. Ni ngoma ambayo ni ngoma nzuri, ni ngoma ambayo unasikiliza, unacheza, inaelimisha. Na ni ngoma ambayo ukiisikiliza yani kuna vitu lazima upambane. Yani nimewainspire vijana wenzangu tupambane kwa sababu mimi naamini mziki mzuri unaongea.
Shukrani sana. Unaonekana unaupamba sana huo mziki. Tunatamani kujua sasa, kwanza tupate kionjo kidogo, tujue kuna maneno gani mwa, maana unaupamba sana mziki wako.
Unataka usikie kionjo au sio?
Tupate kionjo kidogo.
Huu mwaka nafosi nitoboe, huu mwaka mama kasema nioe, huu mwaka dada mimba usitoe, huu mwaka mbembeleza kuoe.
Sijui umesikia hayo maudhui kama mimi nilivyosikia, mama akamwambia hayo yote. Wewe mama yako amekwambia nini? Hongera sana Dula.
Asante sana.
Pengine toka mwaka umeanza au tuseme toka ulipoanza mziki wako mpaka sasa hivi umetoa kazi ngapi?
Mpaka sasa hivi nimetoa kazi tano. Nimetoa kazi tano, nimetoa video mbili.
Sawa, ninaamini kwenye haya maisha, kwenye kazi nyingi za muziki kuna changamoto nyingi unaweza kupitia, lakini tofauti na changamoto kuna mambo mazuri pia unaweza ukayapitia. Sasa natamani kujua kwenye muziki wako ni kitu gani kikubwa ambacho kimewahi kutokea kupitia muziki wako ukakipenda, yani kikakufurahisha kiasi kwamba huwezi kuja kukisahau kwenye maisha yako?
Kitu ambacho ni kikubwa na ninachoshukuru Mungu, kila siku nazidi kufahamika na watu tofauti tofauti, ndio ninachokifurahia.
Hicho tu. Asante sana. Asante sana na nikupe pongezi sana kwa kitu ambacho unakifanya. Sasa kwa hapa Dodoma pengine kuna support yoyote ambayo mnaipata kutoka kwa upande wa uongozi wa serikali?
Ya support ipo, nashukuru viongozi wetu. Kuna namna wanatusapoti, tunawashukuru pia. Support ipo kwa viongozi, kwa baadhi ya ndugu zetu media, support ipo.
Safi sana. Sasa Dula, kwenye jamii yetu kuna dhana kwamba mziki wa Singeli ni mziki rahisi sana. Yaani kwamba mtu akitaka kuimba Singeli anaweza akaenda studio hapo hapo akapata wazo hapo hapo na akatoa muziki hapo hapo. Sasa tunatamani kujua mimi na mashabiki zako na watu wanaokutazama kwamba je, kuna ukweli kwenye hilo kwamba ni rahisi kiasi hicho?
Hapana, mimi nakataa kwa sababu mziki wa Singeli yani wasiudharau kihivyo. Mziki wa Singeli ni mziki kama mziki mwingine. Kama kweli ni mziki rahisi, basi mtu aingie studio akarekodi tuone.
Mimi naamini mziki wa singeli ni kipaji, mtu kamjalia, Mwenyezi Mungu kamjalia mtu kipaji, ndio maana anakuwa anaimba. Ile tu ukiniambia mziki wa singeli ni mziki kirahisi kihivyo, hapana, mimi nakataa.
Lakini tuliwahi kuona mchekeshaji mmoja stejini alitoa neno moja tu, afu akamwambia DJ weka mziki. Aliweka mziki akaenda na akaimba. Konda kuniambia ni kuna ugumu kweli.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, yani mtu kamwambia weka beat afu akaimba. Alichokuwa anakiimba pale unakuta haimbi mada husika. Labda tu anaimba ile kunogesha watu, kufanyaje, unajua. Sana sana ataimba piga makofi, piga makofi, piga makofi, ila huko mbele hawezi kuendelea. Mimi naamini hicho kitu.
Safi kabisa. Mimi na kushukuru kwa kutupa jibu hilo, lakini tukirudi nyuma kidogo, umesema wimbo wako uliokutoa sana, kuna maneno ambayo mama alikuwa amekwambia. Na natamani kujua kama ni kweli alikwambia ama tu ulitunga, na vipi sasa umeimba kweli? Je, umeoa? Maana ulivyoimba inaonekana ulikuwa bado haujaoa. Sasa nataka kujua mpaka sasa hivi umeoa au umeimba tu kuwafurahisha watu?
Hapana, mimi bwana bado sijaoa, ila Mwenyezi Mungu akijalia inshallah tutaoa. Ila hayo maneno aliambiwa ndugu yangu, na ndugu yangu mwenyewe ni mjomba wangu huyo hapo. Kwa hiyo alinielezea tu bwana, 1 2 3. Nikaona basi ngoja huo husika ni uvae mimi tuone itakuweje. Huu mwaka mjomba wangu kaambiwa mama yake alimsii, bwana nataka mimi uoe. Maana kwa sasa hivi tusiongelee familia yake, ila tu bi mkubwa akamwambia aoe.
Yaani mpaka mzazi anamwambia mtu aoe, kuna namna hapo eh?
Yeah, kuna namna. Kwa hiyo atakuja ataongea mwenyewe kwa nini kaambiwa aoe.
Lakini vipi kwa upande wako, kwani mpaka sasa hivi hujaoa wakati umri unaonekana unaruhusu kabisa?
Hapana, mimi umri wangu bado. Bado. Mpaka mimi sasa hivi na miaka 23, nikisema niishi maisha ya ndoa uongo.
Mtazamaji, sijui na wewe unaona, yeye anasema umri wake bado, lakini ameimba japo amemwimbia mwenzie, lakini mimi naona kama umri wake unaruhusu hivi. Sijui wewe unaonaje? Dulla,
Naam.
mara nyingi huwa unatunga nyimbo zako wakati upi?
Nyimbo zangu mimi mara nyingi sana natungaga usiku. Nawapigia sana kelele wapangaji wenzangu.
Huwa wanatoa komenti gani?
Mtu hawezi kuja akakwambia kama unamsumbua au vipi, ila ndo vile tu mimi ninapopata vibe, idea inaponijia mimi naamka, nawasha mziki wangu, nafanya mambo.
Tunaomba utupe siri na sisi, kwa nini unatunga usiku, sio mchana, sio asubuhi au sio alfajiri?
Kwa sababu mimi usiku ndo nakuwa na muda mwingi sana kwa wa kutulia. Yeah.
Asante sana. Sasa tunaamini kwamba watu wengi, sio mimi, watu wengi wanaamini kwamba waimbaji wengi, sio tu singeli, hata muziki aina nyingine, kwamba mtu anapotunga nyimbo mara nyingi huwa anatunga kwa kitu ambacho kimemgusa, aidha mapenzi, labda familia. Kuna nyimbo yoyote ambayo umewahi kutunga ambayo inakugusa moja kwa moja wewe kwenye maisha yako kwa kipengele chochote kile?
Yeah, ipo. Kwa sababu yani msanii kama msanii anapata idea kutokana na vitu anavyovipitia, kama ndo hayo mahusiano, labda maisha. Mimi ishanitokea, nishaandikaga nyimbo moja inaitwa Moyo. Ya, ni mahusiano tu ndo alifanya nikaandika, ila nilishukuru Mungu aliandika kitu kikali. Kwa hiyo nilimshukuru ule pia alionifanyia yale mambo, nikasema bila yeye nisingepata hichi kitu.
Tunaweza kujua wote ulichofanyiwa au umekiweka kwenye nyimbo zako?
Ni kawaida tu yani, tunajua katika mahusiano na mambo mengi. Changamoto tu nyingi tulipitia basi.
Nikupe pole sana kwa sababu mapenzi yanawaumiza sana vijana.
Mimi nasema asante.
Basi amina. Dulla, kwenye jamii watu wengi wanadhani kwamba waimba singeli ni watu wahuni, walevi, wasio na adabu, yani wanatupiwa lawama nyingi sana. Sasa kupitia wewe, japo ni msanii wa kizazi kipya, tunatamani kujua, je, ni kweli wasanii wa singeli kuna hivyo vitu ama ni dhana zao tu ambazo ni tofauti?
Nirudi nyuma niseme kwamba kweli mziki wa singeli unaongelewa vibaya, ila sio kwa sasa hivi. Zamani kweli watu mziki wa singeli ulikuwa kweli, mimi mwenyewe binafsi nasema ulikuwa una uuni ndani yake, ila kwa sasa hivi mziki mpaka anausikiliza rais, kuna uuni tena hapo rafiki yangu.
Mziki anausikiliza mama, kuna uhuni anausikiliza baba. Kwa hiyo mziki wa Singeli umebadilika kwa kiasi kikubwa sana kutoka kule ulipokuwepo mpaka kufika hapa.
Sio mimi, ni Dulla. Anakuambia kwa zamani anakiri kweli ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi maadili yapo ya kutosha tu, na ndio maana mziki unasikilizwa hata na viongozi wa serikali. Dulla, kila mwimbaji huwa na yule mtu ambaye tunaita ni mtu ambaye anamvutia kwenye uimbaji wake. Kwa upande wako ni msanii gani wa Singeli ambaye unamkubali kwa Tanzania hata nje ya Tanzania?
Wapo wengi, ila mimi namkubaliki sana mwanangu Dulla Makabila.
Unakubali nyimbo yake ipi?
Nyingi tu, nyingi, ila Dulla Makabila mimi namrespect sana.
Unatamani siku moja pengine uje ufanye naye kazi?
Yeah. Ni moja ya ndoto pia kufanya kazi na, kwa sababu Dulla Makabila ni msanii ambaye ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye amenizidi. Kwa hiyo na imani pia hata nitakapofanya naye kazi, kuna baadhi ya kijiji chake kitahamia kwangu.
Basi inshallah, yule ni Dulla Makabila na wewe ni Dulla 5. Au ndo sababu ulijiita Dulla 5?
Hapana, na nilijua utasema hivyo. Yule ni Dulla, mimi ni Dulla.
Kwa nini?
Yeye ni Makabila, mimi ni 5. Kuna utofauti, ila tu namkubali, namrespect mashairi yake, jinsi anavyoandika ngoma zake. Japokuwa watu wanasema Dulla Makabila analoga sana. Na ni analoga kweli. Dulla Makabila mwanga ni. Soma siala, ila analoga kwenye mziki wake. Amlogi mtu. Ushasikia Dulla Makabila amloga mtu? Analoga kwenye mziki wake. Kwa hiyo mimi namrespect anachokifanya.
Asante sana Dulla Makabila, popote ulipo, kuna Dulla 5 hapa maili mbili. Ni msanii chipukizi ambaye anatamani sana kuja kufanya kazi na wewe. Kwa hiyo popote ulipo inabidi ulichukue hilo ili muziki wetu uzidi kusonga mbele. Sasa Dulla 5, umezungumzia swala la kuroga, na watu wengi wanaamini kwamba wasanii wengi wanaroga ili muziki wao uende. Wewe haurogi?
Hapana, yani swala la kuloga ni imani. So unajua? Kwa nikiwa na imani ya kuloga nitaloga, ila nikiwa na imani ya Mwenyezi Mungu basi nitakuwa na imani hiyo. Hivyo tu.
Wewe ni dini gani?
Mimi Muislamu.
Basi Mwenyezi Mungu akutangulie kwenye muziki wako.
Amina.
Na vipi kuhusu familia yako? Pengine tunaamini kwamba baadhi ya wazazi huwa hawatamani watoto wafanye kazi kama hizi, lakini wewe umeingia kwenye muziki tena wa Singeli. Vipi kuhusu familia yako, inakusapoti kwa kiasi gani?
Mimi nachoshukuru Mungu, familia yangu, baba, mama, yani niseme tu familia yangu inanisupport. Kwa kuwa wana appreciate ninachokifanya, wanakubali ninachokifanya na wananiombea dua pia niweze kufika mbali zaidi, kwa sababu wanaamini ipo siku nitawasaidia kupitia mziki wangu ninaofanya.
Amina. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwishoni kabisa, ni kitu gani kikubwa ambacho mpaka sasa hivi unakihitaji kwenye muziki wako ili uendelee kukua?
Bwana, kitu kikubwa sana ninachokihitaji Dodoma na nje ya Dodoma, Tanzania kwa ujumla ni support, kwa sababu mimi na imani kuna vipaji vingi sana huku chini, ila tu kutushika mkono ndo hakuna. Ila ikatokea watu wakatushika mkono, mimi na imani tutaeleza hisia zetu, kwa sababu unapokuwa unapofanya mziki ni hisia unazitambulisha kwa jamii. Kwa hiyo mimi naomba support tu, kama kuna watu wapo watie hela wa support, vipaji vipo vingi.
Pengine kwenye mitandao ya kijamii mtu akitaka kukupata anaweza akakupataje labda?
Kwa mitandao ya kijamii mimi natumia kama Dulla 5. Ukiingia popote pale Instagram, TikTok, YouTube, ukiandika Dulla 5 basi utakutana na baadhi ya kazi zangu.
Basi mimi nikupe hongera sana kwa kazi zako, na naamini siku moja utakuja kuwa mtu mkubwa, msanii mkubwa kama Dulla Makabila kama ulivyosema. Na cha mwisho kabisa pengine nikuulize labda kuna kitu gani ambacho sijakuuliza ungetamani jamii ijue kuhusu wewe na hapa sijakuuliza?
Vipo vingi, ila Kidodoma Dodoma hapo. Kidodoma Dodoma. Natamani sana kuipeperusha bendera ya Dodoma. Pia mimi ndo msanii wa Singeli Dodoma, naipeperusha bendera. Kama kuna mwingine basi awepo au aseme naye ajitokeze, tuendelee kupeperusha bendera ya mkoa. Mimi wananiita Dulla 5 Dodoma 1 Dodoma mabegani.
Sawa, cha mwisho kabisa sasa, cha mwisho kabisa, una nini cha kuiambia jamii kuhusu dhana yao kuhusu muziki wa Singeli?
Mimi nipende tu kuwaambia kuwa mziki wa Singeli sio mziki wa kiuni.
Ni muziki kama miziki mingine. Kwa hiyo waendelee kusupport.
Shukrani sana. Huyo ni Dulla 5. Nafikiri umemsikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ni mwanamuziki ambaye anapenda siku moja na yeye apeperushe bendera ya Dodoma na hata Tanzania kwa ujumla na pengine hata nje ya nchi. Na msanii mkubwa ambaye anampenda yeye ni Dulla Makabila. Jina langu ni Agnes Peter, nilikuwa naye Dulla 5 kutoka hapa Maili Mbili jijini Dodoma, na hii ni Jimbi TV, sauti yenye nguvu. Sasa Dulla, kwa ofa ya mwisho kabisa, tupe kionjo cha mwisho wakati tunaagaaga tunaenda, ambacho tayari umeshatoa video, ni tofauti na kile ambacho umetuambia mwanzoni.
Oya, mwaka jana kweli mwenenu nilifeli, ila mwaka huu mimi naishi kitikeli. Wanajiuliza nimejuaje singeli, manywele twashe moto huu mwaka kuna kufeli. Oya 3-2 mnasema kuna kufeli, Dodoma mabegani mnasema kuna kufeli, Jimbi TV mnasema kuna kufeli. E bwana, mimi nawakubali sana.
Asante sana, tunakuaga kama hivyo.
Oya, mwaka jana kweli mwenenu nilifeli, ila mwaka huu mimi naishi kitikeli. Wanajiuliza nimejuaje singeli, Makame twashe moto huu mwaka kuna kufeli. Oya 3-2 mnasema kuna kufeli. Oya 4-5 mnasema kuna kufeli. Oya 2-6 mnasema kuna kufeli. Dodoma mabegani mnasema kuna kufeli. Nilimwambia usije ukuta chandala, amejifanya kichwa ngumu ameacha ndala. Wewe kishua usije ukuta chandala, ukajifanya kichwa ngumu umeacha ndala. Ochikimami usije ukuta chandala, achura kaja huku chajabu ameacha ndala. Wanangu wa bajaji boda boda kuna kufe, wauza matunda mboga mboga kuna kufe, wanafunzi wote wa kusoma kuna kufe, wanangu wa gereji na machinga kuna kufe, kuna kufe, Arabian boy hakuna kufe, Ochikimami kuna kufe, Lali Bwalia hakuna kufe, Dodoma 1, Dodoma mabega, Dodoma moja yo.
DJ Makame.